Nyoka ni watambaa chini au reptilia wasio na miguu. Kuna takribani spishi 3000 duniani kote kwenye mabara yote nje ya Antarctic na Arctic. Kama reptilia wote wana damu baridi na ngozi ya magamba. Wote ni wala nyama na spishi mbalimbali hutumia sumu kwa kuviondoa, lakini nyoka walio wengi hawana sumu. Wanashika windo kwa miili yao au kwa mdomo tu. Wote wanazaa kwa njia ya mayai, lakini spishi kadhaa hubeba mayai ndani ya mwili hadi wadogo wamekuwa tayari. Mijusi wasio na miguu wanafanana sana na nyoka, lakini nyoka hawana makope machoni wala masikio ya nje. Kuna nyoka wadogo wenye sentimita 10 tu wakiwa wazima na nyoka kubwa hadi urefu wa mita 7.6. Nyoka anakonda. Anakonda anaweza kuwa na urefu wa futi zaidi ya 30, yaani kama basi la shule, na uzito wake waweza kufikia kilo takribani 550. Anakonda jike huwa mkubwa zaidi ya dume, na katika maisha yake nyoka huyu huendelea kukua kila umri wake unapoongezeka. Kwa kawaida nyoka huyu kwa asilimia kubwa huwa na rangi ya kijani iliyokolea sana, mfano wa kijani jeshi. Pia huwa na rangi nyeusi, na katika mgongo pembeni anaweza kuwa na rangi ifananao na nyeupe, ingawa haitawalii na kudhihirika sana. Anakonda huwinda kwa ajili ya chakula chake juu ya ardhi na pia hufanya mawindo katika maji, lakini anatumia zaidi maisha yake katika maji ambapo hufanya mawindo yake kwa urahisi zaidi. Na wakati wa kuwinda hufanikisha kwa urahisi zaidi akiwa ndani ya maji. Kwa maana hiyo ndani ya maji ndiyo rahisi kwake. Akiwa kwenye maji ana tabia na uwezo wa kuzamisha mwili wake wote ndani ya maji isipokuwa pua pekee. Pua hizi ambazo ziko juu ya kichwa chake. Hivyo kama angekuwa anapatikana hapa nchini kwetu, basi wale wanaopenda kushinda kwenye mito mikubwa walitakiwa kuwa waangalifu zaidi. Anakonda anaweza kukaa chini ya maji kwa muda wa dakika 10 kabla ya kutoa kichwa chake juu ya maji ili kupata hewa na kuangalia usalama wake zaidi. Japo yeye anawinda, lakini na yeye anajilinda. Nyoka hawa hupendelea kula samaki, nguruwe pori, chui na wanyama wengine wafananao na hao. Anakonda anakula hadi kilo 40 ya chakula kwa siku. Kila siku hula kilo 40. Kwa bahati nzuri, anakonda sio nyoka mwenye sumu kama alivyo kobra au koboko. Yeye anajivunia matumizi ya nguvu alizonazo katika misuli ya mwili kuua mawindo yake. Kama walivyo nyoka wengine, anakonda anabana hadi kuvuruga mzunguko wa hewa na damu mpaka windo anakufa. Akikuweka katika 18 zake, hukubana mpaka ufe. Baada ya kuua mnyama, anakonda anameza mzima mzima bila kukatakata katika vipande vipande, kwa sababu hana meno ya kung'atia au kukatia. Lakini anakonda hufanya mawindo yake ya wanyama wakati wa usiku. Anakonda hutumia miezi ya Aprili na Mei kwa ajili ya kupandishana, na baada ya miezi 6 baadaye jike la anakonda huzaa idadi ya watoto takribani 20 mpaka 40. Watoto huwa na urefu wa futi 2 na wao wanazaliwa na uwezo wa kujitegemea maisha yao. Anakonda anaweza kuishi miaka takribani 10 mpaka 12 katika pori na hadi miaka 30 kama atafugwa na mwanadamu.